Mimi nafikiri kukuwa na cha ajabu kikubwa, nafasi ambazo tulikuwa tumefanya makosa wenzetu nafikiri ndio wameweza kuzitumia na kupata matokeo.
Kulikuwa na pressure yote kwenye mchezo huu kwa sababu wao walikuwa wakihitaji alama tatu zaidi.
Ya, ugumu ulikuwepo kwa sababu wenzetu walikuwa wanapush sana ili waweze kupata matokeo, lakini pia naweza kusema wamejitahidi na wana timu nzuri, wana haki ya kushinda mchezo wa leo.
Unadhani waliwazidi wapi hasa siku ya leo Young Africans?
Mimi nafikiri timu kama timu wamecheza vizuri, wana muunganiko nzuri, ya kikubwa niko.
Mnaenda kukutana nao katika nusu fainali ya FA kule Arusha. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnachukua ubingwa wa fainali na mnaenda kimataifa?
Ya, mimi nafikiri tumejipanga vizuri na tutajiandaa vizuri kwenye huo mchezo. Mimi nafikiri nao hata kama wanakuja nao wajiandae vizuri.
Kuna mchezaji yoyote ambaye mliambiwa mwenaye makini siku ya leo?
Hapana, hapana.
Nani amekuwa the best kwa upande wa Yanga leo?
Kama timu wamecheza vizuri.
Shukrani. Napata mbele ya Yanga.
Asante.
Mlijipanga kuvuna alama tatu lakini imekuwa tofauti. Vipi? Mbinu zenu zilikuwaje?
Hayo ndio matokeo ya mpira. Tumekubali tumepoteza, lakini sio mwisho wa mashindano. Kufungwa kwetu sisi leo tumejifunza kwa nini tumefungwa, tutafanya kazi mechi inayokuja.
Nadhani mlikosea wapi hasa mpaka Yanga wakawaadhibu siku ya leo?
Yanga amesaidiwa na wachezaji waliokuwa nao. Quality ya wachezaji ndio imetuadhibu leo.
Mlionekana kupata nafasi nyingi lakini hamkuzitumia. Nini shida hasa kwenye
Nitarudia tena, quality ya Yanga wangepata nafasi 10 kama mbili ambazo tumepata sisi zingeingia zote 10. Tumepata nafasi karibuni 3 sisi.
Yanga wametangaza ubingwa mbele yenu hapa na tayari ni mabingwa rasmi wa ligi kuu. Mtaenda kukutana nao katika nusu fainali ya FA. Vipi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mna
Kwanza nawapongeza Yanga kwa mabingwa wa nchi, lakini kubwa kufungwa kwetu sisi na Yanga leo sio kama tutapoteza mechi ya kule. Sisi tumeona uzuri wao, tumeona udhaifu wao, basi tutaingia kivingine, si mechi ya finali.
Kwa hiko ambacho kocha umekisema, Yanga na timu nzuri na mmepoteza mchezo wa nyumbani na kadhalika leo ugenini. Huoni kama katika mchezo wa fainali huenda ikatokea kile ambacho kimetokea katika mchezo wa timu?
Hapana, si kweli. Mpira ndio na historia. Mpira ndio na kama ninavyosema leo tumefungwa Yanga, tumeona makosa yao na uzuri wao, tutafanya kazi mechi ya finali. Tunacheza mechi za ligi hapa, tunakaribisha makosa tukifika kuna finali, sio matokeo leo tena. Hatuwezi kuwa kufungwa mara tatu na Yanga, sio.